Asalamu alaykum.
Alaikum salam bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana, una magrupu mangapi ya simu ya WhatsApp? Maana nikihesabu hapa na kichwa kinaniuma.
Kwa sasa yanafika ni zaidi ya 300. Magrupu ya WhatsApp takribani 380. Unaona hii ni simu moja, ukiona hayo ni magrupu na hizo bado hazijasomwa hizo. Ni mengi, unaona yanakwenda tu, hazijasomwa hizo.
Hujafikiria kumwajiri mtu awe anasoma message anakuambia labda?
Sasa atanaambiaje bwana, hizi huwa nasoma usiku. Hii ni simu nyingine ambayo pia ina magrupu ya kutosha. Yaani sio kwamba 380 ni jumlisha ya simu zote mbili tatu, hapana. Si unaona na hii pia magrupu hayo yalivyo mengi na mengine hayo mengi bado hazijasomwa leo kuanzia asubuhi. Nilikuwa darasani nafundisha kwanza, nafanya mambo ya jamii, na baada ya hapo ndo nakuja kwenye masuala ya simu. Mimi message hizi huwa nasoma kuanzia saa 8 usiku. Ukinipigia simu saa 8 usiku unanikuta niko hewani
Unasoma saa 8 hadi saa ngapi angalau unakuwa umelizika?
takriban masaa mawili, yani hapo non stop kuanzia saa 8 mpaka saa 10 nakuwa nasoma magrupu. Hii sasa
Sasa unajibuje watu watakuwa wamelala wengine?
atakutana nayo, ila nashukuru kwamba huwa wapo ambao ni active kwa muda huo wanajibu. Hii simu ina magrupu lakini ni ya familia zaidi.
Umesha left magrupu mangapi mpaka sasa hivi?
Mimi huwa sina kawaida hiyo, kwa sababu wanapokuadi, jamii inapokuadi kwenye magrupu alafu ukalefti, maana yake umewadharau wale.
Yanga wakiwa kwenye group sasa hivi la kugomea mechi na uta left.
Sasa inategemea kwamba grupu la kugomea mechi alafu mimi pale niseme nini. Inategemea. Kuwemo nitakuwemo, kama ni kuwatazama wanasema nini, kuwashauri pale nitakapoona kwamba hapa wanapaswa kushauriwa hivi, sawa, lakini sidhani kama jambo hilo linawezekana kwa urahisi kiasi hicho. Lakini nimo kwenye magrupu ya Yanga baadhi nimeadiwa, kwenye magrupu ya Simba nimeadiwa, na tuko pamoja, tunachangia hoja kwa ajili ya kuboresha mpira wetu uwe katika viwango na hali ambayo itainua soka letu kuendelea kuwa bora Afrika.